Hello, mambo vipi ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa visa mbalimbali vya mafunzo na kufundishana katika channel yetu pendwa hii ya Ngekewa Brand. So leo pia nikukaribisha, ni mimi ndugu yako Omar Mshauri, uweze kuwa sambamba na mimi moja kwa moja ili uweze kufahamu na kupata faida mbalimbali ya mada ile ambayo nimekuandalia siku ya leo. Leo tuna mada ambayo inasema kwamba jinsi ya kudhibiti hasira wakati unapohisi kuuziwa. Naomba unifuatilie hatua kwa hatua mpaka pale ambapo tapoweza kuishia. Unajua watu wengi wanafikiri hasira ni jambo ambalo linakuja tu. Hapana. Hasira haiji ghafla, huanza kimya kimya ndani ya akili, hukua bila kutambuliwa, kisha utawala maneno, maamuzi na matendo. Watu wengi hudhani hasira inasababishwa na watu wengine, lakini ukweli ni huu: hakuna mtu anayekukasirisha. Unajikasirisha kupitia tafsiri yako ya kile kilichotokea. Kifalsafa Wastoa Stoics waliamini kuwa mtu anayeudhiwa si lazima akukasirishe, ila kibali chako cha kuumizwa ndicho kinachofungua mlango wa hasira. Kwa hiyo msingi wa udhibiti wa hasira ni kujua, sina wajibu wa kuruhusu tukio liweke sumu ndani yangu. Nachotaka ufahamu pia, makala hii haikufundishi kuvumilia, inakufundisha kutawala akili yako. Hatua ya kwanza, kutambua hasira kama wazo, sio ukweli. Kila unapoudhiwa kuna sentensi inazaliwa kichwani mwako: hakuniheshimu, amenidharau, hii haipaswi kutokea. Tatizo sio tukio, tatizo ni maamuzi ya haraka unayoyafanya bila kuyauliza maswali. Jiambie, je, hili jambo la hakika au ni tafsiri yangu? Je, nina uhakika au ninahisi tu? Je, kuna uwezekano mwingine wa kuelewa hili tukio? Ukishindwa kuhoji maswali yako, mawazo yatakuongoza bila ruhusa. Hatua ya pili, tambua unachoweza kudhibiti na usichokiweza. Chanzo kikubwa cha hasira ni kupigana na vitu visivyoweza kudhibitiwa. Huwezi kudhibiti tabia za watu, maneno ya wengine, ujinga, wivu au chuki ya mtu, lakini unaweza kudhibiti mtazamo wako, jibu lako, msimamo wako wa ndani. Hasira huanza pale unapojaribu kulazimisha dunia iwe kama unavyotaka. Akili inayokomaa hukubali mipaka yake. Akili dhaifu hupambana na kila kitu. Hatua ya tatu, chelewesha jibu. Usijibu ukiwa moto. Hasira inapenda haraka. Jibu la papo kwa papo, maneno ya ghadhabu, uamuzi wa sekunde chache. Lakini haraka ndiyo adui wa busara. Unapouziwa, nyamaza kwa muda, ondoka eneo hilo, usijibu ujumbe mara moja. Dakika chache za kusubiri zinaweza kuokoa heshima yako, kuzuia maneno ya kujutia, kukurudishia udhibiti wa nafsi. Ukimya wa muda mfupi ni nguvu, sio udhaifu. Hatua ya nne, angalia kwa nini jambo hilo limekugusa. Swali la umuhimu zaidi si kwa nini amenifanyia hivi, bali kwa nini hili limeniathiri. Hasira mara nyingi huashiria kiburi kilichoguswa, hofu ya kudharauliwa, hitaji la kuthibitishwa, majeraha ya zamani. Kama usingekuwa na sehemu fulani dhaifu ndani yako, usingeuziwa kirahisi. Hasira ni ujumbe wa ndani unaokutaka ujitambue. Lazima ufahamu hilo. Hatua ya tano, usimchukulie mtu kama adui, bali kama mtu aliyepotea. Watu wengi wanaouzi hawajitambui, wanatawaliwa na hisia, wanabeba maumivu yao. Je, ungemchukia mtu asiyejua anachokifanya? Badala ya hasira, jaribu kusema, huyu anateseka ndani, huyu hajui anachokisema. Hii si kuhusu mimi, ni kuhusu yeye. Kuelewa hakumaanishi kukubali, lakini kuna kukomboa na hasira. Hatua ya sita, acha matarajio yasiyo halisi kwa watu wa dunia. Chanzo kingine cha hasira ni mawazo kama watu wanapaswa kuwa wa haki, ninastahili kutendewa vizuri. Lakini ukweli ni huu, dunia haijaahidi kuridhisha. Ukiweka amani yako mikononi mwa tabia za watu, utateseka kila siku. Amani ya kweli huanza pale unapokubali ukweli wa dunia. Hatua ya saba, tambua kwamba hasira inakuumiza zaidi kuliko mwingine.
Unapokasirika, afya yako huathirika, akili yako hupungua uwezo, unajiumiza kimya kimya. Lakini aliyekuuzi anaendelea na maisha, hakosi usingizi wake, hana habari na maumivu yako. Hasira ni adhabu unaojipa mwenyewe kwa kosa la mwingine. Hatua ya nane, jenga ngome ya ndani isiyopenyeka. Lengo si kuishi bila matatizo, lengo ni kuishi bila kuruhusu matatizo ya kutawale. Jenga tabia, kujitenga na kelele za nje, kujitawala kihisia, kuto kukubali kila kitu kukugusa. Hapo ndipo maneno hayatakuumiza, dharau haitakuvunja, kejeli haitakutikisa. Mtu aliyejitawala hawezi kudhibitiwa na mtu mwingine. Amini ndugu yangu, nguvu ya kweli ni kujishinda. Hasira si nguvu, kupiga kelele si ujasiri, kulipiza si ushindi. Ushindi wa kweli ni kuwa mtulivu wakati una sababu ya kukasirika, kubaki na akili timamu wakati wengine wanapoteza mwelekeo, kujitawala wakati ni rahisi kulipuka. Kudhibiti akili yako, hakuna mtu anayeweza kukutawala. Nafikiri tutakuwa tumeelewana vyema, na kuanzia leo unaweza ukazidhibiti hasira zako vizuri. Ni jambo zuri lenye kiafya, lakini ni jambo la kimungu. Hivyo basi endelea kufuatilia akaunti hii ili uweze kujifunza zaidi. Ni mimi ndugu yako Omar Mshauri nitakayekuwa nakuletea visa mbalimbali. Asante kwa kunifuatilia, usikose kipindi kinachofuata. Asante.